Jina la Yesu. Hebu omba pamoja na mimi maombi haya kwa ajili ya mama huyu. Mama njoo mbele, mama njoo mbele. Haiwezekani. Sisi tukuombee kila siku wewe. Yaani wewe mtu gani usipone? Haiwezekani. Hatujai kumtumikia Mungu wa hivi sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, hebu simama kanisa, tunaomba kwa ajili ya mama huyu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alhamisi alipatikana mdudu kwenye haja kubwa kama nyoka, alafu ameweka tawi kama jani, ameenda tena ameweka tawi kwa hivi. Sasa nilivyotaka kumuonyesha Mama Elisa akaogopa, basi mimi nikaweka chooni. Limebonyea.
Ulienda kwenye haja kubwa ndio ikatoka.
Haja kubwa na nao unaona kitu kimebaki. Sasa kuna nini tena? Nashika hivi nyasi au nini? Natoa hivi naona nalala. Kama nyoka. Limebonyea, yani limekufa. Liko pana pana hivi. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru kanisa, nashukuru madhabahu haya yana uponyaji. Maana nilienda hospitali na napata kemo awamu ya pili sasa. Nilitibiwa mwaka juzi nikamaliza, wakasema mwezi wa 8 mwaka jana wakasema uko vizuri, huna uvimbe wowote. Nikaona tena mambo hivi, tukaenda na Mama Elisa. Wakanipa dawa. Kwenda tena kulipoti sasa miezi 6, maana walinipa miezi 6. Kulipoti ile tarehe nikasema hivi na hivi na hivi, anasema inabidi upate kipimo kikubwa. Kwenda kipimo kikubwa anasema bado una uvimbe wa homa, ndio maana unaona hayo. Kwa hiyo ndio wamenianzishia matibabu tena. Nimeenda kemo ya kwanza, kemo ya pili, kemo ya tatu. Kwenda kemo ya 4 wanasema cheti cha aliyekukatia bima kimekatwa kizamani, tunataka kisasa. Kwa hiyo sikupata matibabu. Nilivyorudi hapa siku ya maombi ile, baada ya maombi tukaenda tena Mama Elisa. Kwenda kule kuelezea, mbona sasa muda umepita sana, nimekaa wiki 2 hii ya 3. Sasa hii cheti si hatujui hata kinavyokamilika cha kisasa. Akasema mbona umechelewa sana. Leo hii upate kemu mama. Kwa hiyo siku ya pili nikaenda kapata kemu. Nipata Ijumaa iliyopita.
Amen.
Ndio baada ya maombi. Nashukuru sana maombi. Kanisa hili lina uponyaji. Nazidi kuomba maombi yenu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nitakwenda kuomba kwa ajili yake. Hebu nyosha mkono wako mbele yake kwa ajili yake. Sema kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika juu yake kuleta kansa kwenye mwili wake, kuleta uvimbe kwenye mwili wake, tunaurudisha ulikotoka, na yeyote aliyehusika katika jina la Yesu Kristo, ugonjwa huo ukarudi kwake, ukarudi kwake. Tunatakasa mwili huu, tunatakasa mwili huu, tunawapiga maadui wote waliosababisha katika jina la Yesu. Wataanguka, wataanguka. Kuanzia sasa huu mwili ukatakasike, ukatakasike. Tunafuta kansa na magonjwa ya aina yoyote kwenye mwili wake. Inatosha. Matibabu aliyopata inatosha kuanzia sasa. E Bwana, e Bwana, e Bwana, fanya mwenyewe matibabu yako. Fanya operation juu ya mama huyu. Achilia uponyaji kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Tunarudisha seli zake za mwili wake kwenye mwili wake. Kila seli zilizokufa tunazirudisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunabomoa madhabahu zote za kwao, za kwao, za kwao, tunaziangusha kwa jina la Yesu Kristo, zikaanguke, zikabomoke. Kila madhabahu ya kichawi iliyohusika kuleta matatizo kwenye mwili huu inabomoka, na yeyote yule aliyehusika tunamwangusha, anaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamonga ikajue ya kwamba yuko Mungu aokoae, ikajue ya kwamba yuko Mungu aponyaye, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki mama. Anza kujiandaa kurudi Songea, inatosha. Umekaa Dar es Salaam, umemwacha mume wako miaka 3 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka niseme ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Katika kila eneo mambo yanapokuwa ni magumu, Mungu wewe unachotaka kufanya ni kurudisha Ile vita kwa kule alikokutuma. Vita inainuka. Ndio maana Paulo anasema kwamba naongea kwa upole na unyenyekevu, lakini vita, maana yake sisi tunaishi, asubuhi unaamka, unatembea, lakini kuna watu wanakuchukia. Kwa hiyo usiishi kinyonge, kizembezembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakwenda unashangilia, unang'aa, lakini kuna watu hawafurahii. Kuna watu hawafurahii, kuna watu hawapendi, lakini sisi hatupigani kwa jinsi ya mwili. Vita ikiinuka tunarudisha mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ikiinuka tunaondosha mashambulizi. Wachawi wakiinuka tunaondosha mashambulizi. Mungu tuliye naye tutafanya kama Senakeribu. Wametutukana, wamekutukana Mungu, wamekusema Mungu, wamekusengenya Mungu. Wewe usijitetee wewe, hamna kujitetea mwaka huu, ni kumwambia Mungu hii kesi ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiinuka kinyume kwenye ofisi yako Mungu, hawa watu wanainuka kinyume na wewe. Mimi ni mjumbe wako katika ofisi hii. Haleluya. Mimi ni mjumbe wa Mungu katika mtaa ninayoishi. Kuna mjumbe wa nyumba kumi, lakini mimi ni mjumbe wa Mungu na uwakilisha ufalme wa Mungu katika mtaa. Kwa hiyo wakiinuka kinyume mtaani kwangu, maana yake wameinuka kinyume na mjumbe wa Mungu. Hiyo kesi namwambia Bwana uliyeniweka hapa, wameinuka kinyume na wewe, alafu unaenda kulala. Mungu anakwenda kushughulika nao. Ndicho ambacho nataka mchana wa leo. Mungu akashughulike na adui zako. Mungu akashughulike na watesi wako. Wale wanaokutesa wakateswe kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaokuonea chuki wakawarudie wao kwa jina la Yesu Kristo. Yote mabaya wanaokuzushia, Daudi anasema ya kwamba wamenizushia mabaya, wanasema Mungu wako yuko wapi? Leo mchana wa leo tunamwita Bwana. Mwambie Bwana uko wapi? Mwambie Bwana uko wapi? Mwambie Bwana usinyamaze. Kuna watu wameinuka kinyume na mimi. Bwana wetu hatanyamaza, Mungu wetu hatanyamaza. Wakitaka kutukamia, wakitaka kutufanyia mabaya, nasema Mungu wako atanyamaza, Mungu wako atakaa kimya katika jina la Yesu Kristo. Wakati umwambie Bwana, mwambie Bwana usinyamaze kwa ajili ya jambo hili. Bwana usinyamaze kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya kazi yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya biashara yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya familia yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya afya yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya mke wangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya dada yangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya mume wangu. Bwana usinyamaze kwa ajili ya wazazi wangu. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana usinyamaze. Angalia mateso unayopitia, angalia aibu unayopitia, angalia dharau unayopitia, angalia fedheha unayopitia. Mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze. Kuna watu wameinuka kinyume na maisha yangu. Mwambie Bwana usinyamaze. Nataka watu waombe. Anza kuomba, anza kuomba, simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze kwa habari ya uchumi wangu. Mwambie Bwana usinyamaze. Nasema Bwana usinyamaze. Wamenizuia nisimiliki, wamenizuia nisikamate, wananizuia kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana usinyamaze. Wameyatesa maisha yangu vya kutosha, lakini leo Bwana usinyamaze, leo Bwana usinyamaze, leo Bwana usinyamaze. Au watesa maisha yetu, mwambie Bwana usinyamaze. Au wanaotesa maisha yako, mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze. Nasema mchana wa leo, silaha za vita vyetu zina nguvu, silaha zetu za vita vyetu zina nguvu, silaha za vita vyetu vina nguvu. Baba pigana nao wanaopigana nao, Baba teta nao wanaoteta nasi, Baba pigana nao, Baba pigana nao, shika ngao na kigao, Baba pigana nao, Baba pigana nao, Baba pigana nao, Baba pigana nao. Daudi anasema wafedheheshwe, waaibishwe wanaoitafuta roho yangu, wafedheheshwe, waaibishwe wanaotafuta nafsi yako, wafedheheshwe, waaibishwe wanaotafuta ndoa yako, wafedheheshwe, waaibishwe wanaotafuta nafsi za watoto wako, wafedheheshwe, waaibishwe wanaotafuta biashara yako, wafedheheshwe, waaibishwe au waanguke, au waanguke wanaotafuta hatima yako, au waanguke. Nimekuja leo, au waanguke. Kila adui, kila adui, kila adui, kila mtesi kwenye maisha yako, au watesi, au watesi, au watesi wanaotesa maisha yako, wanaotesa maisha yako, wanaotesa maisha yako, au watesi kwa jina la Yesu, au watesi kwa jina la Yesu, wanaozuia, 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 wanaozuia kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu, nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ayachia, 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 ayachia.
Achia, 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 achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, achia mtoto wake, achia tumbo lake, achia hatima yake, achia matunda yake, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, aya, achia, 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 achia tumbo lake, achia, achia hiyo njia inafunguka, hiyo kipato kilichokamata, kilichozuia, kilichozuia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, njia inafunguka, hiyo njia inafunguka, hiyo njia inafunguka, hiyo njia inafunguka, aya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizokamata, hizo roho zilizokamata, hizo roho zilizokufunga, haya naziondoa, achia kwa jina la Yesu, achia tumbo lake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Unafunguka leo, unafunguka leo, unafunguka leo, unafunguka leo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Faith anafunguka, Faith anafunguka kwa jina la Yesu. Huyo mtoto anashuka, huyo mtoto anashuka, huyo mtoto anashuka, huyo mtoto anashuka kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtoto anashuka kwa damu ya Yesu Kristo. Huyo mtoto anashuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, anakuja, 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 anakuja. Naita uchungu, naita uchungu, huo uchungu uliokataa, huo uchungu uliozuiliwa. Haya, nauita, haya, nauita, haya, nauita, haya, nauita, haya, nauita, haya, nauita. Tunapomaliza ibada ya leo, nasema kwa jina la Yesu, anajifungua leo katika jina la Yesu. Nazuia operation, nazuia operation, roho za mauti, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Piga hao watesi wako, piga, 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 piga hao wanaotesa maisha yako, hizo roho zinazokuzuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inatosha Bwana, inatosha Bwana. Mateso aliyopitia mwanamke huyu, nasema inatosha, nasema inatosha, nasema inatosha. Kila uchawi waliopandikiza ndani yake, nasema inatosha. Haya nauondoa kwa jina la Yesu, haya nauondoa kwa jina la Yesu, haya nauondoa kwa jina la Yesu. Nasafisha mwili wake, nasafisha mwili wake, nasafisha mwili wake, narudisha seli zilizokufa kila mahali palipoharibika, kila mahali palipobomoka. Haya narudisha, narudisha uzima, narudisha uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, narudisha nguvu ya uzima, narudisha nguvu ya uponyaji, narudisha katika jina la Yesu iwa viungo vyake vilivyoharibika. Haya kwa jina la Yesu, pokea uzima, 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 pokea uzima. Nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina zilizohusika kumloga mwanamke huyo, watu waliohusika, watu waliohusika wakaanguke wenyewe, wakaanguke wenyewe, wakaanguke wenyewe. Atarudi na ushuhuda, atarudi na ushuhuda, atarudi na ushuhuda, anarudi kwake na ushuhuda, anarudi kwake na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Roho za mateso, achia maisha yake, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza, hizo roho za giza zinakuachia, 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 zinakuachia. Hivyo vifungo kwenye maisha yako vinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo njia zilizokuwa zimezuiliwa kwenye maisha yako zinafunguka, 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 zinafunguka. Hizo roho za mateso zilizoachiliwa kwenye maisha yako, hiyo vita iliyoinuka, hiyo vita iliyoinuka, Baba pigana, Baba pigana, Baba pigana, pigana na watesi wake. Pigana na watesi wake, pigana na watesi wake, pigana na watesi wake, pigana na watesi wake, pigana na watesi wake kwa jina la Yesu Kristo. Pigana na watesi wake, pigana na watesi wetu, pigana na watesi. Mwambie Bwana pigana, pigana na watesi wetu, pigana na watesi wetu, pigana na watesi wetu wanaotutesa, wanaotutafuta, wanaotuwazia mabaya. Haya, Jioni ya leo nasema mchana wa leo, kwa jina la Yesu, hayo mabaya yanarudi kwao, wanapigwa, wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Kama ni bosi ofisini, nasema anaanguka, atahama hiyo ofisi, atahama iko kiti. Kama ni bosi ofisini kwako, nasema atahama iko kiti, hatokaa tena, iko kiti, hatokaa tena. Kokote pale ambaye analeta mateso kwa jina hiyo nafasi tunamuondoa, tunamuondoa kwa jina la Yesu, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Maana silaha za vita vyetu sio silaha za kibinadamu, ni silaha zenye nguvu, ni silaha zenye nguvu, ni silaha zenye nguvu, ni silaha zenye nguvu. Nguvu katika Mungu zinaleta uponyaji, zinaleta mabadiliko. Nasema mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kuna jambo linatendeka. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka kwenye maisha yako. Kuna jambo linatendeka, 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 kuna jambo linatendeka. Haya kwa jina la Yesu, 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 haya kwa jina la Yesu. Haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Haya nakupiga we pepo, nakupiga, nakupiga, nakupiga. Haya chomoka, chomoka, chomoka. Haya chomoka, chomoka, chomoka. Haya chomoka, chomoka, chomoka. Haya chomoka, chomoka. Haya chomoka, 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 haya, haya, chomoka, chomoka. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, achia maisha yake. Una mamlaka, una mamlaka. Na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga. Achia, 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 achia. Nachia moto, nachia moto. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Aya, aya, achia, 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 achia, achia. Leo tunakuwa, leo tunakuwa, leo tunakuwa. Aya, nakuachia, nasema achia, nasema achia, achia maisha yake, achia hatima yake, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za maagano, nguvu za maagano, roho za maagano nazikata, nazikata kila maagano aliyoingia. Haya nayafuta leo, haya nayakata leo, haya naangusha leo. Nguvu za maagano, nguvu za maagano, nguvu za maagano, nguvu za maagano. Haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka, utakaa tena, utakaa tena kwenye huu mwili. Hauna mamlaka kwenye huu mwili. Hapa una mamlaka, hapa una mamlaka, hapa una mamlaka. Kuanzia leo, kuanzia leo, anamchovya kwenye damu ya Yesu, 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 kwenye damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea. Mweke vizuri, mweke vizuri, mweke vizuri kwa jina la Yesu. Unatoka, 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 unatoka. Naicha moto, naicha moto, naicha moto kwenye tumbo, naicha moto, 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 naicha moto. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Hautaweza kushindana na hii nguvu iliyopo mahali hapa. Hautaweza leo, hautaweza leo. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, moto wa Yesu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya. Huyu niacheni mimi katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu nasema kwa jina la Yesu. Leo hautokaa, inatosha, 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 inatosha. Naachia moto, naachia moto kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, mahali ulikokaa. Naikomboa nafsi yake, nakomboa nafsi yake, nakomboa, namkomboa kwa jina la Yesu, namkomboa kwa jina la Yesu, namkomboa kwa jina la Yesu.
Nakomboa kwa jina la Kristo hai. Nakomboa kwa jina la Kristo hai. Nakomboa, jina lake ni nani? Nakomboa kwa jina la Kristo hai. Naombeni jina lake. Nakomboa kwa jina la Yesu. Haya funguka, haya toka, haya toka. Haya toka uliko, haya toka. Haya toka uliko. Haya toka, haya toka. Haya Eliza toka, haya Eliza njoo, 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 haya Eliza njoo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokamata nafsi ya Eliza, nafsi ya Eliza, nafsi ya Eliza, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo kaburi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye hilo kaburi.